Shalom viewers all over the world. Welcome to our program called An Hour with the Holy Spirit, where we learn the Word of God and most especially the topic of the Holy Spirit. Yes, karibuni watazamaji wetu wa kipindi cha An Hour with the Holy Spirit, mahali ambapo tunajifunza neno la Mungu na msisitizo mkubwa ukiwa kwenye somo la Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni hitaji kubwa sana la kila mwamini katika siku hizi za mwisho. Kati ya mahitaji makuu ambayo kila mwamini anahitaji ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kufanya mambo mengine yote. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kulielewa neno la Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa washindi. Roho Mtakatifu anatusaidia kulijua na kuliishi kusudi la Mungu hapa duniani. Katika msimu huu tumekuletea series ya somo linalokwenda kwa jina la umuhimu wa kunena kwa lugha. Tumekwisha kuangalia episode 3. Katika episode ya kwanza tumeona Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kunatusaidia kuwa na ufahamu wa kimungu, discernment, kuwa na utambuzi, kulijua kusudi la Mungu, kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia katika episode ya pili tumeona kunena kwa lugha kunatujenga kwenye eneo la imani. Mambo ya Mungu yanajulikana kwa njia ya imani. Mambo ya Mungu yanajulikana kwa njia ya imani. Kwa hiyo tumeona jinsi kadiri utakavyokuwa unaendelea kunena kwa lugha, kadiri utakavyokuwa unaendelea kuishi maisha ya maombi, nafsi yako inajengwa na imani yako inaongezeka. Lakini pia katika episode ya tatu tumeona kwamba kadiri utakavyokuwa unaendelea kuomba maombi ya kunena kwa lugha, utatofautisha kweli iliyoko katika neno la Mungu na uhalisia wa maisha ya kila siku. Maana kweli ya neno la Mungu kuna wakati inapingana na uhalisia wa maisha ya kila siku. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unaendelea kuomba, kuishi maisha ya maombi, hasa yale maombi ya kunena kwa lugha, utaweza kukubaliana na kuamini neno la Mungu au kweli iliyoko katika neno la Mungu kuliko uhalisia wa maisha ya kila siku. Haleluya. Basi leo tena tutakwenda kuangalia episode nyingine, umuhimu wa kunena kwa lugha. Unatusaidia kuwa na ujasiri wa kimungu, supernatural confidence. When we speak in tongues daily, the Holy Spirit help us to have supernatural confidence, divine confidence. Haleluya. Tunakuwa na ujasiri wa kimungu, ujasiri unaozidi ujasiri wa kibinadamu. Tutaangalia mfano wa Daniel leo. Ipo mifano mingi sana katika Biblia, iko mifano yangu binafsi, lakini nimechagua tuangalie mfano wa Daniel. Tukisoma katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza na mstari wa 6, neno la Mungu linasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Tukiendelea kuangalia historia ya Daniel, jinsi ambavyo kwanza aliazimu moyoni mwake kwamba hata kula chakula cha mfalme ambacho mfalme aliamuru watu wote wakitumie. Lakini kwake yeye Daniel kilikuwa najisi. Kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, akasema moyoni mwake kwamba sitakula, na akapata kibali. Katika historia ya Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, wote au wengi tunaijua, sitaisoma wala sitaielezea kwa sababu ni ndefu. Lakini kwa kifupi ni kwamba Daniel alifanya tofauti na mfalme alivyotaka. Meshach, Shadrach na Abednego waliacha kuabudu sanamu ambayo mfalme aliamuru aabudiwe. Kwa hiyo ule ujasiri wa Meshach, Shadrach na Abednego kukataa kutii agizo la mfalme linapatikana tu kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Na tunaona mwisho wa siku Meshach, Shadrach na Abednego, kwa sababu hawakumtii mfalme, walitupwa kwenye tundu la simba. Daniel Meshaki, Shadraka na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Daniel aliokolewa na makano ya simba. Shadraka, Meshaki na Abednego waliokolewa kutoka katika tundu au kutoka katika tanuru la moto. Kupitia mfano wa Daniel tunaona jinsi ambavyo leo pia katika maisha ya kila siku yanahitaji ujasiri katika kulitimiza kusudi lako wewe mwanadamu na mimi mwanadamu hapa duniani. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa na maisha ya maombi ya kunena kwa lugha ili kwanza tujue kusudi la Mungu, pili tuwe na ujasiri. Haleluya. Mungu leo anaweza akakutuma wewe kwenda kuongea na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa wewe ni mshirika au ni mwananchi wa kawaida, utapata wapi ujasiri wa kutoka hapo nyumbani kwako kwenda kuongea na Rais Samia Suluhu pale Ikulu? Hakuna mtu anakufahamu Ikulu. Hakuna mtu anakufahamu hata tu hapa mkoani kwako ulipo. Kwa hiyo ndugu zangu, kanisa la Kristo, mwili wa Kristo duniani kote, ni shauku yangu kila mmoja wetu atamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni shauku yangu kila mmoja wetu tuwe na maisha ya maombi, maombi ya kunena kwa lugha, kwa sababu ni hapo tu tutapata ujasiri, ujasiri, ujasiri wa kimungu wa kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Wengi leo tumekwisha fika umri wa miaka 60, 70, 80, lakini ndani yetu tunajua kabisa hatujalitimiza kusudi la Mungu. Ndani yetu tunatamani kwamba tungeweza kuchukua hatua au uthubutu, tungekuwa tumefika mbali. Sasa ni nafasi ya pekee kwetu ambao tayari umri umeenda miaka 60 and above, lakini pia ni nafasi ya pekee kwa vijana kwanza kuanza kuishi maisha ambayo Mungu anayataka, kuanza kuamini neno la Mungu, lakini kuanza kuishi maisha ya maombi ya kunena kwa lugha. Neno la Mungu inasema atakaye kunifuata ajikane nafsi yake. Haya mambo katika uhalisia ni magumu. Haleluya. Neno la Mungu inasema msalaba mbele, dunia nyuma. Neno la Mungu inasema jitoeni miili yenu iwe dhabihu mbele za Mungu. Haya mambo hayawezekani ndugu zangu waamini duniani kote. Yanakuja kuwezekana pale tu ambapo tutaanza kuishi maisha ya maombi ya kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ataweka ndani yetu ujasiri wa kimungu. Tutaweza kuthubutu kufanya mambo ambayo wengine hawawezi. Tutaanza kuthubutu kufika maeneo ambayo hayafikiki. Tutaanza kuthubutu kuongea na watu ambao sio rahisi kuongea nao, lakini watatuelewa kwa sababu tuna nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wa kimungu unatupa kuanza kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Haleluya, haleluya. Tunaanza kuyaona mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekuwapo. Mimi leo nimesimama mbele ya kamera yako ni kwa sababu nimechukua ujasiri, kwa sababu Roho Mtakatifu amenipa ujasiri na nimechukua hatua au uthubutu wa kukaa na kukufundisha. Haleluya. Ni kwa sababu ya ujasiri na uthubutu ambao Roho Mtakatifu anauachilia kwangu na kwako ikiwa tutaanza kuishi maisha ya maombi, tena maombi ya kunena kwa lugha. Haleluya, haleluya. Natamani tuangalie pia kwa kifupi kabla hatujamaliza episodi ya leo mfano wa Paulo na Petro. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini Petro alikuwa mwoga. Ukiangalia safari ya Yesu na wanafunzi wake ni Petro. Kwanza Petro ndio aliyemkana Yesu. Petro ndio aliyekataa kuoshwa miguu na Yesu. Petro ndiye aliyemkata sikio wale waliokuja kumkamata Yesu. Petro alikuwa mwoga na ndio maana alimkana Yesu. Lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, na ukitaka kujua kwa ndani habari za Roho Mtakatifu, tafadhali chukua muda wa kukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume chote. Utazijua kweli nyingi za Roho Mtakatifu, utazifurahia na utabarikiwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, hawa watu hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli. Haleluya. Naweza nikaendelea, ni story ndefu kidogo, lakini mara baada ya kumpokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, Petro aliyekuwa mwoga ndiye alikuwa kiongozi, akasimama mbele ya watu waliokuwa wamekuja kwenye zile sherehe za Pentekoste, akaanza kunena na kuwaambia na kuwahubiria na kuwashuhudia. Na tunaona pia mwisho watu 3,000 waliamini siku ile kwa kinywa cha Petro, maana alivikwa ujasiri wa kimungu usiokuwa wa kawaida. Supernatural confidence. Hallelujah. Supernatural confidence. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, katika episode hii natamani neno moja ulishike na ulitendee kazi, kwamba utakapokuwa umeanza maisha ya maombi, tena yale maombi ya kunena kwa lugha, ndani yako kutazaliwa ujasiri. Na utakapoanza kuzaa huo ujasiri utakapoanza ndani yako, ni vema uchukue hatua, ni vema uthubutu, kwa sababu katikati ya kunena kwa lugha, utakapokuwa unaendelea kuomba, mawazo makubwa yaliyo nje ya fahamu zako yataanza kuja katika mawazo yako. Jue ni mawazo ya Mungu. Ukiona mawazo ambayo kwa akili zako ni magumu au ni makubwa, basi hayo mawazo ni ya Mungu. Na ni vema pia kuwa na mentor au spiritual parent, mzazi wa kiroho, ili aweze kukuguide, akuelekeze zaidi kile ambacho kinatokea ndani yako. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunapomaliza episode hii, karibu ushare, karibu comment na kusubscribe our YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la An Hour with the Holy Spirit. Shalom, God bless.